Niambie, nieleze.
Na najua ushakaa kwenye kambini na baadhi ya wasanii ambao wanapatikana kwenye movie ambayo inaenda kuipremiere leo. Tell me the experience kuwa na watu ambao hukuwa nao kwenye siku zote tofauti na kule Kenya. How was the experience?
My experience, I think it's the same kwa sababu wakati mwingi ukienda set unapata watu ni wa Kenya lakini hamjawahi onana kweli, lakini maybe umeona kwa TV, so ilikuwa kinda the same, lakini Kiswahili kidogo, lakini nang'ang'ana.
Yalaiti ndio imeivunja Selina.
Ndio, kwa sababu after Selina sijafanya kitu chochote. After Selina nilienda uzazini kidogo nikapata mtoto, alafu the first thing I've done after baby ni Yalaiti. Kwa hivyo it's very special to me after baby Yalaiti.
Na movie ya Selina, ile tamthilia watu waliifuatilia sana na ulifanya vizuri pale. Unafikiri kwenye Yalaiti Watanzania wategemee nini?
Watanzania wenzangu jamani, mtegemee entertainment kutoka kwa Celestine ambaye anampa uhai Diana. Just that. Expect something entertaining.
Umejipangaje sasa kugawa maisha yako sasa hivi kwa upande kuwa mama, kufanya malezi na pia kuendelea na uigizaji?
Wacheni wa show. Me, I don't know what I'm doing, man, because this is my first time to be a mom. This is my first time to work as I'm expected to be home as a mother, as a wife. So sahi niko kwenye learning. Yani siwezi sema kuna system yenye nimeweka kwa sababu also sahi there's a project I'm working on in Kenya, but mwenzenu yani sijui, mwenzenu najifunza funza. Mtoto kazini kwenda asubuhi, yeah, lakini nitahack.
Safari hii tutegemee kwamba utakuwa Tanzania kwa muda gani, kwa sababu tutakuwa na shoot movie ambayo inaruka huku Tanzania?
Kwa sasa nilikuwa nimekuja tu for the premiere, so kutoka sasa hivi ita depend, nitaambiwa na producer kama nitarudi tena ama sitarudi.
Tutawaeleza mengine zaidi tukishafika.
Hey, yeah, thank you so much.
Ndio shughuli yenyewe sasa.
Okay.
Aya, asante sana.
Okay, tunakukaribisha sana, karibu sana Bongo.
Asante.
Alright.
Asante.
Mosi, unaweza unaingia ndani kwanza. Kwa nini Celine na sio mwigizaji mwingine kutoka Kenya kuja kwenye Yalaiti?
Okay, sasa nafikiri mnafahamu sisi nia yetu na nafikiri mnaona hata kwenye series nyingine. Ni kazi tu, kazi tu, kazi tu. Kwa sababu kwanza tunataka kuhakikisha hakuna mtu ambaye hakubali DSTV kupitia Maisha Magic Bongo ndio habari ya local content. Lakini cha pili quality. Cha tatu na tutaeleza hapa, unajua mtu kama huyu Celestine au Selina tayari yeye ameshajijengea sifa kubwa sana kwenye ile tamthilia ya Selina. Sasa yeye kuja kushiriki kwenye Yalaiti ina maana kwanza watu wetu wanapata experience, lakini pia ina maana Yalaiti ambayo ni tamthilia yetu tumeivusha mipaka.
Kwamba hii ni moja kati ya tamthilia ambazo ziko makini na zinaweza kufanya mapinduzi kwenye tasnia yetu ya filamu Tanzania. Yalaiti na wasanii ambao wanajielewa, wanajiweza na wameweza kuvaa husika. Makofi tafadhali kwa ajili ya wasanii wetu. Of course, nilitaja directors, nikataja producer. Hawa pia wanafanya kazi nzuri japo wako nyuma ya kamera, lakini sisi ambao tunahangaikaga nao na tunajua yale ambao yanaendelea, wanaupiga mwingi pia. Kwa hiyo naomba makofi kwa viongozi wa Yalaiti. Asante sana. Leo tunaisherehekea Yalaiti. Kuna mtu wetu kutoka ofisini kwetu DSTV ambaye ndio kazi yake, na naomba nimuite bila kumtaja jina kwa sababu anajijua, japo ni bosi wangu, aje hapa mbele aweze kutuambia kiunagaubaga leo tunasherehekea kwa staili gani. Karibu bosi wangu Ronald Baraka Shelukindo. Makofi tafadhali.
Leo ni siku ya furaha kubwa sana kwetu sisi kama familia ya DSTV, lakini kama DSTV Tanzania ndio furaha kubwa sana kwa sababu nafikiri mnafahamu DSTV ipo across Africa, Kila nchi inajivunia cha kwake, lakini leo tunafungua chapter nyingine tena katika mwendelezo wa hizi chapter ambazo tulikuwa tukizifanya kila mahala, kila wakati, kuzidi kuipeleka mbele tasnia yetu hii ya filamu. Nafikiri Shumbana ameeleza hapa hadithi nzuri ya Yalaiti. Yalaiti imeanza na kadri siku zinavyokwenda, sisi ambao tuna bahati ya kuona watu wangapi wanaangalia, mnatisha, yani mnaupiga mwingi, jipigie makofi. Nafikiri unafahamu tamthilia nyingi huwa zinaanza labda mara mbili kwa wiki, wengine wakibahatika mara tatu. Yalaiti ni mara 5 kwa wiki. Kwa hilo nalo ni jambo la kujivunia sana. Director Hashim Mbuzini, producer George Hombo na rafiki yetu Isike. Mimi kwa sababu na preview ya mipango ya mbeleni, najua leo tumeanza mwanzo. Leo tunakuja kumtambulisha kwenye premiere Celestine Wanjiku Gichuhi almaarufu kama Selina. Hakuna mtu ambaye alikuwa haifuatilii tamthilia ya Selina. Hata mimi nilikuwa naifuatilia, yani nilikuwa sikosi. Jamaa walikuwa wananiudhi wale mapacha.
Fungua macho yako. This is the exact same thing she did at my party.
Lakini nilikuwa namfurahia sana Selina jinsi ambavyo aliweza kubeba uhalisia, lakini tunajua East Africa yote ilikuwa inaangalia.
Ushahidi ndo huo.
Kwa Yalaiti kuweza kumchukua Selina na kumuingiza kwenye Yalaiti ni jambo kubwa sana. Kwa mimi naomba kwanza tuwapigie makofi hawa viongozi wetu wa hii tamthilia. Kwa hiyo kuanzia leo ndio premiere, na sisi tutaanza kuona kabla hata wale wa kwenye TV, tutaona episode ambayo inamtambulisha Selina ambaye humu ndani yeye atakuwa anajulikana kama Diana, na nimeambiwa atakuwa kwenye episode zaidi ya 50. Kwa hiyo sio kwamba amebipu, yupo. Kwa hiyo you can imagine. Na nikapewa dondoo tu, mimi sisemi, lakini huko mbeleni na wengine na wengine watakuja. Kwa siku ya leo ni ya furaha sana, kwa sababu kwanza tunafahamu wasanii wachanga wanapopata wasaa wa kufanya kazi na wasanii waliojijengea sifa kubwa kama Celestine ni jambo kubwa, kwa sababu kwanza mnajifunza, lakini pia hii ni opportunity sasa ya kuipeleka Yalaiti ikawa household name Kenya na Uganda na nchi nyingine. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo zuri sana, naomba na hili nalo tuweze kuwapongeza hawa ndugu zetu kwa uamuzi huo. Cha mwisho mimi nitakusema tu, huu ni mwendelezo. Ni mwendelezo wa sisi DSTV kupitia Maisha Magic Bongo, lakini kupitia Maisha Magic Poa na sasa hivi Maisha Magic Movies. Kuhakikisha pale ambapo kunawezekana kuongeza wigo, kuweza kufanya hizi tamthilia zetu zikawa nzuri, zikapendwa. Na leo kwa sababu ni siku ya Yalaiti, sitaki hata kuziongelea hizo nyingine, kwa sababu nikizisema hizi nyingine nitakuwa natoa limelight kwa Yalaiti ambao wana deserve. Lakini kwa wale ambao mnafuatilia, nafikiri mnafahamu ni bato kubwa sana. Yalaiti wanakimbiza, Uba wanakimbiza, Jua Kali wanakimbiza, sijui nani kila mtu anakimbiza, anakimbiza. Na mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu Yalaiti ilipokuwa inaanza, ilianza katika time ambayo tamthilia nyingine zilikuwa juu sana. Kwa ulikuwa mpaka kama unaogopa hivi hivi na hawa kweli watafika kwenye level zile. Lakini napenda kusema mbele yenu bila aibu, mko pale pale na nyinyi mnapambana vile vile. Basi baada ya maneno haya machache, leo ni siku ya furaha, tutaona ile episode ambayo inamuintroduce Selina, lakini baada ya hapo tutabadilishana mawazo, tutapata kinywaji. Kwa naomba nimrudishe Madam Shumbana ili aweze kutuelekeza zaidi. Asanteni sana. Makofi hakuna.
Asante sana. Jamani, kulikuwa kuna haja ya utambulisho kwa huyu mzee?
Au mmemtambua the minute ameingia hapa? Leo mmenuna jamani. Anyway, shukran sana Boss Ronald, Head of Marketing kutokea MultiChoice Tanzania, ambaye leo ndio ameweza kutuambia kwa nini Selina, kwa nini Celestine na kwa nini Yalaiti ameamua kuyafanya yale ambayo ameyafanya. Nitaomba sasa tukae attention kwa ajili ya kuangalia screen yetu. Ni muda wa kuangalia episode ambayo saa 4 usiku Watanzania na Waafrika wataiangalia, lakini sisi tunaiangalia muda huu kuanzia saa 3 kasorobo. Macho na masikio yatakuwa hapa, taa nitaomba zipunguzwe, tu focus kwenye screen na kuona Diana anaenda kufanya nini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.